Kuangamizwa na hili jeshi la watesi, lakini Mungu ameweza kuyafanya yote haya, na mimi sasa siwezi kunena kitu chochote, lazima nikae nyumbani mwake siku zote ili niweze kutafakari uzuri wake. Na ndio maana asubuhi ya leo tuko hapa tunaendelea kutafakari uzuri wa huyu Yesu, maana yeye ndiye aliyetukirimia, yeye ndiye aliyetushindia, yeye ndiye aliyeganga mioyo yetu. Ilifika wakati mioyo yetu ikajeruhiwa, ilifika wakati tulikata tamaa, ilifika wakati tulikutana na adha, ilifika wakati wengine walikataliwa, lakini Yesu aliposhuka akasema, yote hayo tu ni mapito mwanangu, wewe songa mbele, lazima utazame uzuri wangu. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndiyo maana leo tuna kila sababu ya kusema asante mbele zake. Hata kama mpendwa hujapaka mafuta asubuhi ya leo, lakini mimi nikikutazama tu naona unang'aa katika Kristo, maana Kristo yupo ndani yako, Kristo amezaliwa ndani yako na wewe upo ndani yake, lazima ung'ae. Haleluya, amen. Yesu ni mzuri Bwana. Yeye Yesu anatung'arisha hata kama hujapaka mafuta unaendelea kung'aa tu. Hata kama hujanywa chai unalo tabasamu asubuhi ya leo. Haleluya! Kwa sababu ya huyu mwanaume wa wanaume, kwa sababu ya huyu Yesu, ndio maana tunang'aa. Kawaangalia waliolala wanapiga bia, nyuso zao zimekunjamana. Haleluya! Kwa nini nyuso zao zimekunjamana? Hawana lile tumaini la kweli ndani ya maisha yao, hawana lile tumaini la kweli ndani ya afya zao, hawana tumaini la kweli ndani ya nyumba zao, hawana lile tumaini la kweli ndani ya ndoa zao, hawana lile tumaini la kweli juu ya ukoo wao. Lakini mimi na wewe tunalo tumaini la kweli ambayo ni Yesu Kristo. Haleluya! Tuvuke kidogo tuangalie Zaburi hiyo hiyo 118, tutaanza na mstari wa 5 na wa 8.